Kanisa. The same Janet Jimmy umeona amezungumza pia kwamba hata wao wakienda kuimba, Janet Jimmy ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, na anasema akienda kwa wachungaji, wachungaji wengine wanapiga chenga, lakini in reality wa zamani walikuwa wanafanyaje? Walikuwa wanawezaje kumudu hii hali? Na sasa hivi nini kimeingia?
Ukisema wa zamani, zamani kwa mujibu wa kitabu cha Wafalme, lakini utaona pale wakati utawala wa Sauli unaanza na Samueli anapanga utaratibu pale, alizungumza fungu la waimbaji linatoka kwenye fungu la makuhani. Unapata vile wanachokula makuhani na waimbaji wana fungu lao pale. So mwimbaji hana kazi nyingine kama alivyoona ni kuhani. Lakini tuongee tu ukweli, muda mwingine waimbaji wa nyimbo za Injili wanayafanya haya baada ya kuumizwa sana. Yawezekana huyu mtumishi wa Mungu, yawezekana huyu mchungaji aliyetia milioni 2 kwenye akaunti ya mwimbaji, kipindi cha nyuma alimuumiza. Ndio maana ambiwaje, tia kwenye nini kwanza kwenye akaunti. Meraba hiyo lipo pia, na mimi nimeshuhudia waimbaji wengi wamekuwa ni watumwa kwenye madhabahu ya Mungu. Wachungaji ni wachache, ni wa kuhesabu. Katika wachungaji milioni 2 wanaopenda waimbaji utahesabu kama ni watano au wanne.
Eh,
Mimi nakwambia ukweli brother,
milioni 2 watano.
katika wachungaji milioni 2 wanaopenda waimbaji kwa moyo wa upendo kabisa, kwamba mwimbaji amekuja ameimba, amempa milioni, amempa 200,000 tu, amempa 100,000 tu, ni watano.
Sasa tatizo linakuwa nini? Wanawachukulia poa poa, wanawaona yani
Tatizo ni kwamba tatizo wachungaji wengi, watumishi wengi wanawadharau waimbaji kwamba hawa asa ameimba tu, si ni utumishi tu. Wengine wanakwambia kwamba ndio maana siku hizi waimbaji wanapanga amount bila 500,000 sichi, 200,000 sichi.
Ndio.
Kwa sababu gani? Lazima siku hizi wachungaji wanaingia mikataba na waimbaji, mikataba kimaandishi. Kwa sababu gani? Au mchungaji atume message kwenye simu ya mwimbaji kwamba mimi nitakuimba kiasi fulani, wanakubaliana ili mwimbaji afanyaje? Mwimbaji ana ushahidi
Kwa maana hapo hapo, kwa maana mwimbaji anajiandaa kabisa kisaikolojia, yaani anataka na ushahidi kabisa.
ya nakwambia blaza, wameumizwa.
Eh. Ah.
Mimi nikupe mfano mmoja. Kuna mwimbaji mmoja alialikwa kule Mwanza, ni mkubwa kabisa, ilikuwa mwaka 2009 na mchungaji 2011 na mchungaji mkubwa kabisa ameenda Mwanza kwenda kuhudumu, lakini amefika katumiwa nauli kama tena ya basi na ameenda, ni mkubwa mno, dada yetu malkia wa nyimbo za Injili Tanzania, kaenda kule, mwisho wa siku ameanza kuimba, mchungaji kaingia mtini,
Hatari.
piga simu, ndio akanipigia mimi, sababu nilikuwa mimi ndio akanipigia simu bwana Limo, nikampigia yule mchungaji, mchungaji, tuheshimiane, huyu nakupa masaa 3 huyo mwimbaji au ameshapa pesa yake na ameshalipa
Na hao amerudi, nauli yake ya kurudi.
na nauli ya kurudi, mapatano yao yale ya mdomo, na alifanya masaa 3. Kwa hiyo wachungaji wengi mbele wasoma na wasisoma sio pesa na naongea ukweli, wameumiza waimbaji wengi,
Kwa hiyo ni wengi au ni baadhi yao?
sio baadhi, ni wachungaji wengi, watumishi wengi, sio baadhi.
Eh.
Na ndio maana siku hizi waimbaji, yani ndio maana hata ile huduma ya gospel inapotea, waimbaji wengi wanashuka. Kwa sababu gani? Hawana pa kwenda. Wachungaji wamewasusa, mitume wamewashosha, manabii wamewashosha, wamewaumiza. Na ndio maana juzi kati nabii mmoja mkuu akakaa anasema kwamba lazima tujue kwa nini waimbaji wainuki, waweze kuinuka. Nabii mkuu kasoma mawazo mara tano mara nne anasema mwekeni chombo chenu imara.
Sasa kwa hebu turudi kwenye vyama vya actually najua umekuja na jambo jingine, lakini turudi kwenye vyama vya muziki, hasa sasa kwenye muziki wa Injili.
Ndio.
Tunaona kwenye secular sasa Bongo Flava tayari wanakaribia kufanya hati miliki ya miziki yao ya nyimbo zao. Huku kwenye vyama vya muziki wa Injili kukoje mpaka sasa hivi?
Kwenye vyombo vya injili kuna mchanganyiko mwingi sana. Unajua watu wengi sasa hivi muziki wa injili umeshavamiwa. Umeelewa?
Sio wanaoimba wote nyimbo za Injili wameokoka. Wengine tu wameshakosa mambo mbalimbali, mambo kama magumu huko, wamehamia huko na hajaambia kwamba ameokoka. Kwa hiyo ukiweka kwenye utaratibu wa muziki wa Injili huku, mipango iliyoko bado hatua hazijaendelea. Lakini nilikuwa naongea na rais wa Chama cha Muziki Tanzania Mr. Ado November, umeona, pamoja na makamu wake ambaye tayari ndio ameshaenda kule kwenda kueleza utaratibu wao ukoje. Umepata nzuri. Lakini mwaka huu kuanzia mwezi wa 10 kuna mpango mahususi mazuri wa kusaminisha haki ya nyimbo za mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa hiyo utaratibu umeshaanza vizuri kabisa na kuna majibu. Na niombe tu kama EFM mfanye tu utaratibu, rais aje hapa.
Okay.
Maana rais yupo na msemaji yupo wa chama cha muziki wa Injili Tanzania yupo.
Chamwita.
Yeye Chamwita.
Nakuona kwenye grupu pale tupo pamoja.
Tuko pamoja.
Nakuona unatupa vitu pale.
Chamwita tupo. Kwa hiyo aje hapa. Lakini vile vile sasa kuna vyama viwili. Kuna Chamwita na kuna Tamfu. Ambapo Tamfu inaongozwa na Stella Joy kama katibu mkuu.
Ndio.
Hao waitwe hapa. Tamfu akae hapo na
Ado November.
Na Ado November hapa. Tamfu akae hapa na Chamwita akae hapo.
Ndio.
Nimepata nzuri. Ili sasa nyinyi tupate power nzuri.
Sawa. Hilo tutalifanya.